Mimi ninavyofahamu, of course sio mtaalamu wa Kiswahili, lakini najua ni akili bandia.
Wa Kiswahili ya. Okay, inayo inaja ndo tulikuwa tunaitumia.
Yeah.
Okay, which is good, at least wote tunaelewana. Nadhani tuanzie hapo.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho watu wengi kilikuwa kinawachanganya. Mimi nianza kuiona kwa Kiingereza hiyo artificial intelligence, alafu baadaye ndio hiyo Kiswahili chake tukaanza kutumia mtaani cha akili bandia.
Ndio.
Kwa lugha nyepesi kabisa ambayo hata mtu wa chini ambaye anasikia kwa mara ya kwanza anaweza kuelewa ni kitu gani akili bandia.
Akili bandia ni hali ambayo imewezesha vifaa kuweza kujifunza na kutoa maamuzi.
Ndio. Kujifunza na kutoa maamuzi.
Na kutoa maamuzi.
Vifaa kujifunza, sio binadamu.
Yeah. Sio binadamu.
Unachotuambia manake dokta kwa lugha nyepesi ni kwamba huko tulipotoka ni kwamba kifaa ilikuwa inabidi binadamu atumie ubongo wake akiamrishe kwa kila kitu ambacho kinatakiwa kufanya.
Ndio. Kabisa.
Yaani kwamba beba hiki au zima, washa, fanya hivi, piga hii, acha hii,
Jibu hiki.
Yeah.
tembea, rudi na vitu kama hivyo.
Sawa sawa kabisa.
Lakini wanatuambia kwamba sasa hivi maana yake ni kwamba hii akili bandia kifaa kinapewa uwezo kama inavyofanya akili ya binadamu kujifunza na kufanya kinafanya maamuzi pia.
Kabisa. Ndio.
Tunaweza kusema kinafanya maamuzi.
Kinafanya maamuzi kwa sababu matumizi yako mengi, na katika matumizi mengine kinafanya tu maamuzi ambayo binadamu ndo angeweza kuyafanya.
Ndio. Mfano mwepesi kabisa ambao kila mtu anaweza kuuelewa.
Kuna vitu vingi sana, kwa mfano katika mambo ya usalama.
Ndio.
Kuna application ambazo zimetengenezwa ambazo zinaweza zikaona kitu, of course inaona kwa kutumia kamera, au ikahisi kitu kwa kutumia sensor, ikachakata na ikatoa maamuzi kitu gani kifanyike, taarifa, na ikatoa maamuzi.
Kamera. Ikachakata ile taarifa.
Ni sawa na kusema kwa mfano kama unavyoweka Face ID.
Face ID ni AI.
Ile ni AI.
Sasa lakini kuna matumizi mengine ambayo sasa hivi yameanza kuonyesha kwamba kuna hatari. Kuna silaha za namna hiyo. Hakai binadamu, zinakuwa na kamera, zinatafuta yule mtu anayemtaka, inampata, inachakata, inatoa maamuzi.
Inajuaje kama ni huyu au ndo ina manake ni kwamba inatumia ndo hiyo Face ID. Manake ni kwamba inakuwa yenyewe silaha ina kamera na ishajifunza sura ya adui ni hii.
Yani inajifunza. Ni huyu anayetakiwa. Nadhani mmejaribu mmesikia hata katika baadhi ya vita vinavyoendelea wanasema kuna drones ambazo zinafanya hivyo.
Ndio.
Na ikiwa picha zinamtafuta Feti mpaka inampata na inatoa maamuzi.
Inamfanyia maamuzi Bifeti.
Tukirudia tena, akili bandia ni nini?
Akili bandia ni uwezo ambao mashine sasa hivi imeweza kuupata, kuweza kuwa na akili ya kujifunza na kufikiria na kutoa maamuzi yanayofanana na binadamu, yanayofanana, lakini haijaifikia bado.
Haiwezi kufika 100%.
Haijafikia 100%. Binadamu ana mambo mengine mengi ambayo tumepewa.
Mimi unajua na mimi nilistruggle kidogo Feti. Of course nilikuwa nishapata hiyo picha ya jumla ya akili bandia, lakini naweza kusema kwa maana ya matumizi, kitu cha kwanza ambacho yani ndio kimenifanya nikaikutana nayo, nikai experience hii hapa, yani nikaielewa, ni matumizi ya ChatGPT.
Ambao unajua imezinduliwa tu mwaka jana mwishoni, lakini ndani ya miezi miwili tayari ilikuwa na watumiaji milioni 100.
Wengi sana, na bwana Google ikampa stress kidogo
Milioni 100.
Milioni 100.
Ambayo TikTok yenyewe imechukua almost 9 months.
9 months.
Kufika hapo.
Kufika kuwa na watumiaji milioni 100.
Na maana yake Feti ni kwamba kwa mtu ambaye hajaitumia ChatGPT ni kwamba tulikuwa tunaona kwenye Google namna ambavyo ilikuwa inafanya kazi. Labda Google unaiuliza Tanzania iko wapi? And then inachofanya Google maana yake ilikuwa inachukua tu mafaili, inabeba tu mafaili yoyote ambayo yameandika kuhusu Tanzania.
Inakuletea information mbalimbali, ehe.
Alafu inakuletea.
Kuna mtu anaweza kuwa ameandika kuhusu kilimo Tanzania, kuhusu, alafu wewe mwenyewe sasa ndo unatafuta.
Utatafuta.
Lakini ni kwamba ChatGPT maana yake ni kwamba sababu imepewa uwezo huo wa akili bandia, maana yake kwamba inakujibu kama ambavyo angekujibu binadamu. Na unaweza ukachati nayo, maana yake ukainteract nayo.
Kabisa.
Inafanyaje kazi doctor? Ndio yanaingia mambo ya data na nini na nini hapo ndani.
Hapo umesema jambo la maana sana. Mambo haya ya akili bandia sio kwamba yameanza sasa hivi.
Ndio.
Yalianza miaka mingi, nadhani tangu mwaka miaka 1950 huko. Na hata kabla ya hapo watu walikuwa wanafikiria kwamba kuna uwezekano baadaye mashine zikawa hazihitaji mtu wa kuiendesha, zikawa zinaweza kuwa na maamuzi yake binafsi yenyewe.
Ndio.
Lakini hivi vitu kwa nini sasa hivi ndo vimeanza kwenda kwa kasi na matumizi yameongezeka?
Ndio.
Ni kwa sababu kwa mara ya kwanza katika maisha yetu kuna vitu vitatu ambavyo vilikuwa mwanzo ndo vinasababisha akili bandia isiweze kuwa na matumizi makubwa.
Okay.
Kwanza, sasa hivi kuna taarifa nyingi na zinazalishwa kila siku kuliko muda mwingine wote zamani.
Ndio.
Cha pili, sasa hivi kuna software, akili kitaalam tunaita algorithms, ambazo zinaweza zikafanya vitu katika hali ambayo more complicated kuliko zamani. Lakini cha tatu, sasa hivi mashine zina uwezo mkubwa wa kuchakata. Nadhani kuchakata taarifa.
Kuchakata taarifa.
Kama kwa mfano simu zetu hizi ukiangalia, ukiweza kujua uwezo wake wa ndani ni mkubwa sana kuliko hata kompyuta za zamani za miaka
Na
It's very true.
90.
kuliko hata matumizi yetu. Unajua
Hata
It's very true.
Feti, kwenye simu
matumizi yake.
Kuna vitu vingi sana tunavitumia, yes.
yoyote ambayo unaitumia, wengi hata na uhakika wengi hata 30% hatufiki.
Smart.
No.
Yaani ya vile vitu ambavyo simu inaweza kufanya na kile ambacho tunatumia kufanya, 30%.
30% ni kubwa. Natumia chache sana kwa sababu matumizi makubwa wanayofanya watu chatting,
Wengi.
Piga
kupiga simu,
Kupiga simu, piga
simu.
kupiga picha, record video.
picha, rekodi video, social media na nini, tumemaliza.
Yenyewe ina mambo mengi kwa sababu processor inaweza kufanya vitu vingi sana. Sasa kutokana na hicho ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba simu nyingi za sasa hivi zina software tayari za akili bandia zimo ndani, zimewekwa na zinajifunza kuhusiana na wewe, na hizo software zinaongea na software zingine.
Ndio.
Ndio maana unaweza kukuta kuna matangazo fulani fulani yanakuja mpaka wewe mwenyewe unaweza kushangaa wamenijuaje mimi?
Yanayofanana na vitu ambavyo mara nyingi unavitafuta.
Simu nyingi sasa hivi zinakuja tayari zinazo hizo software.
Na manake ndo nadhani pia huo ambao umeutoa mkurugenzi, mfano mwepesi mwingine huo Feti wa unakuta una kwenye kuchati chati kwako unakuta kuna hata kwenye social media mara nyingi unakuta vile vitu ambavyo unaviangalia angalia sana unavitafuta ndio vitu ambavyo unaletewa unavikuta pale.
Sasa kwenye social media, yes. Ndio unaletewa.
Sasa utajiuliza, mimi nilikuwa inanivuruga, unajua vipi hii kitu, kumbe ile ndio unaoisema hiyo kwamba algorithm, kwamba maana yake
Mbona Algorithm.
Algorithm tayari ipo.
ile inajifunza kuhusu mienendo yako,
Yes.
Ndio.
vitu gani unavisearch zaidi online, inajua aha, Bifeti ama Bwana Caesar vitu vyake zaidi anapenda sana kuangalia labda magari ya sports car akiingia mara nyingi.
Ndio.
Maanake ni kwamba ikija inakuletea pia page ambazo zina sports car mara nyingi,
Hizo hizo.
Na sio tu kwamba kwa sababu una search labda wewe sports car.
ama nguo ama
Unajua kuna ile pia unatizama kitu, umekutana na kitu. By the way tumekutana na kitu labda TikTok ulikuwa ama uko wapi, unakiangalia mwanzo mwisho, ile inachukua
Mimi nachukua hiyo.
Manake ni kwamba inachojifunza pale Feti ni kwamba umetumia muda gani kukiangalia.
muda gani kukitizama.
Maana yake ni kwamba inatafsiri kwamba una interest zaidi na kile kitu.
Yes. Sasa
Haujui?
unaposema kwamba mashine sasa hivi zinajifunza, the learning, alafu wanafanya zinafanya maamuzi, umeelewa, baada ya kujifunza.
Tunajifunza. Maamuzi. Ndio.
How?
Good question.
Nitakuja, utakuja tujibu hapa si muda mrefu. How? Maana sisi tunajua sisi tunalisha, mwanzo tulikuwa tunalisha information kwenye mashine ili itupe outcome.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi zinajifunza.
Kabisa.
How is that happening?
Power.